Zote tutaeleza tatizo na tutatoa mbadala kwamba hili lingepaswa kufanywa namna hii. Kwa tunaikosoa serikali, lakini pili tunasema hivi ndivyo ambavyo ingepaswa kufanywa. Na tunafurahi kuwa tumefanya vizuri mno kazi hiyo kama chama cha upinzani, kama chama mbadala. Tunawaasa wote wanaodhani kuwa chama hiki kitakuwa jukwaa la kusifia chama tawala na serikali kuwa hili si jukwaa sahihi kwao. Naomba kurudia. Tunawaasa watu wote wanaodhani kuwa chama hiki kitakuwa jukwaa la kusifia chama tawala na serikali kuwa hili si jukwaa sahihi kwao. Wajitathmini ama kuendelea na uwanachama au wajivue kama wenzao walivyofanya. Hali ya kisiasa na kiuchumi. Kamati ya uongozi jana imetazama hali ya kisiasa na kiuchumi kwa ujumla kwa nchi yetu. Hali ya uchumi ni mbaya sana. Thamani ya shilingi imeshuka mno, yani uwezo wa shilingi kununua bidhaa umeshuka mno. Mfumuko wa bei umezidi kupanda mwezi hadi mwezi, hasa mfumuko wa bei wa vyakula na mahitaji muhimu ya wananchi. Uzalishaji kwenye kilimo umekuwa ukishuka, na tumekuwa tukieleza hili kwenye mikutano yetu mbalimbali na waandishi wa habari. Mikopo kwa sekta binafsi sasa ukuaji wake umekuwa sifuri, kwamba mabenki tena hayatoi mikopo kwa sekta binafsi kwa ajili ya working capital, sekta binafsi ziweze kufanya kazi kama jinsi ambavyo imekuwa siku zote. Uzalishaji kwenye sekta ya viwanda umeshuka kwa zaidi ya 50% na hata mapato ya serikali yamekuwa yakididimia, tofauti na taarifa ambazo zinatolewa na Mamlaka ya Mapato Tanzania. Taarifa zile zimepikwa. Mapato ya serikali yamekuwa yakishuka mwaka na mwezi hadi mwezi. Na yote haya yanatokea ya uchumi kudidimia, sekta ya kilimo kutokukua, mapato ya serikali kupungua. Yote haya yanatokea wakati ambapo haki za kidemokrasia za wananchi zinaminywa na kuzidi kubanwa zaidi. Tumeshuhudia magazeti yakifungiwa, uwepo wa mswada mbaya wa sheria mpya ya vyama vya siasa ambao unataka kwenda kuigeuza nchi hii kuwa nchi ya chama kimoja tena, mauaji holela ya raia, mnashuhudia miili ya wananchi inaokotwa kwenye fukwe mbalimbali za nchi hii na hakuna hatua yoyote na hamna maelezo yoyote ambayo serikali inayatoa, na kwa pamoja na kushambuliwa kwa wote wanaoonekana kuihoji serikali. Nyinyi ni mashahidi, mpaka leo mbunge mwenzangu na kiongozi mwenzetu wa chama cha siasa bado yuko hospitalini anaugulia maumivu ya risasi alizorushiwa kwa sababu tu ya kuwa mkosoaji mkubwa sana dhidi ya serikali. Lakini pia kamati ya uongozi ilitaarifiwa kuwa takwimu za hivi karibuni za pato la taifa zilizotolewa na Benki Kuu ya Tanzania zina mashaka makubwa, ikiwemo kupikwa kwa takwimu ili kuonyesha kuwa hali ni nzuri wakati sivyo. Pia serikali imekomba fedha za mashirika ya umma zilizopo Benki Kuu ya Tanzania na kuzitumia kinyume na sheria za fedha zinavyotaka na hivyo kuhatarisha shughuli za maendeleo za mashirika hayo. Kamati ya uongozi imeonelea ni wakati muafaka wa kuitisha kamati kuu ya chama Oktoba 28 mwaka huu, yani mwezi huu tarehe 28 Oktoba, ili ikae na kuyatafakari yote hayo ambayo nimeyaeleza hapo juu na kutoa msimamo wa kisera wa chama juu ya utatuzi wa masuala hayo. Kamati ya uongozi imemwelekeza kiongozi wa chama kuwasilisha kwenye kikao cha kamati kuu taarifa zifuatazo. Moja, taarifa ya kupikwa kwa takwimu za pato la taifa kwa robo ya pili ya mwaka 2017.
Taarifa ya kuchotwa kwa fedha za mashirika ya umma na kutumiwa na serikali bila kufuata sheria kwa ajili ya kamati kuu kutoa idhini ya kuwasilishwa kwa taarifa hiyo bungeni kwa hatua zaidi. Taarifa juu ya makubaliano kati ya serikali na kampuni ya Barrick Gold ya Canada kwa ajili ya kutoa uelewa mpana wa mambo yaliyokubaliwa na kuweka msimamo wa chama. Hizi taarifa nimeagizwa mimi niziwasilisha kwenye kamati kuu ili chama kiweze kutoa mwelekeo wa nini ambacho tunakwenda kufanya. Hili la tatu kugusia tu kidogo, maanake naona vyombo vya habari mlishabikia sana taarifa ambayo ilitolewa na serikali. Tuliona front pages za balaa, mmewalisha kasa wananchi, mmeshirikiana na serikali kuwadanganya wananchi. Hebu niwaulize, wakati inatangazwa vita ya kiuchumi, tuliambiwa tunawadai Barrick trilioni ngapi? Alafu mnatangaza ushindi wa bilioni 700. Ukiwa leo wewe unamiliki asilimia 16 ya Vodacom, Vodacom ikatangaza faida, utapewa asilimia 50 ya faida. Mmeshirikiana na serikali kuwalisha kasa wananchi. Makubaliano ya serikali na kampuni ya Barrick ni hadaa dhidi ya wananchi. Kila mtu amemkuna mwenzake mgongoni. Serikali inataka ipate ndege yake iliyoshikiliwa Canada. Barrick ni wa Canada. Semeni kwamba kuna hiki tutafanya. Na day ambayo mkutano ule unafanywa kuonyesha makubaliano ndio day ambayo waziri mkuu yuko Canada kwenda kuokoa ndege. Hamkuwaeleza hivyo wananchi.